Mashehe, maimamu na viongozi wote, na kwa kila mmoja kwa nafasi yake, Allah awalipe. Nimepewa nafasi hii niitumie kwa muda mchache, japokuwa itifaki haijazingatiwa, lakini nisikosoe, maana sisi wote tuko chini ya mwavuli wa Shehe wa Kata. Kama mwavuli ushaondoka tubaki juani, lakini inshallah Shehe hana tabu, hana nongwa. Waislamu, kwa uchache sana niisome hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo yatumika sana na nadhani asilimia kubwa yaliyohudhuria hapa twaijua hadithi hiyo. Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto azaliwa katika yale maumbile sahihi aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana Uislamu. Kila mtoto azaliwa katika maumbile anayoyaridhia Mwenyezi Mungu ya Uislamu. Fa abawahu, basi wazazi wake wawili, yuhawidanihi, ndo ambao watamuingiza katika Uyahudi, au yunasiranihi, au ndo watamuingiza katika Ukristo, au yumajisanihi, au watamuingiza katika Umajusi. Yani kila mtoto azaliwa akiwa twahara safi kabisa, lakini mzazi ndiye ambaye atamtoa katika yale maumbile sahihi akamuingiza katika maumbile potofu ambayo ni Uyahudi au Unasara au Umajusi. Namna ya kumuingiza mtoto katika sehemu hizi tatu, si lazima akabatizwe au abadilishwe jina au akasomeshwe, bali ni namna mzazi anavyoishi na yule mtoto wake ndo ambavyo vinamuongoza yule mtoto kuwa ni sehemu gani sahihi. Ikiwa mzazi ampendezesha mtoto katika mwenendo ambao hauko katika maadili ya dini ya Uislamu, basi mtoto akuwa katika ile hali ya kuona kule ndo sahihi. Mzazi akishindwa kumlea mtoto katika malezi ya kutambua thamani na heshima ya dini ya Uislamu na Qur'ani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ni wazi kwamba anamchagulia dini isiyokuwa dini ya Uislamu. Kwa maana mzazi atakiwa katika maisha yake ya kumlea mtoto afanye kila juhudi na kila njia na sababu yule mtoto wake aipende Qur'ani, awapende wenye Qur'ani, apende Uislamu, awapende Waislamu, apende maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampende na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndio maumbile ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala katuchagulia sisi wote. Lakini ikiwa mzazi kila akitu wanasoma kule shuleni, wametimiza mahitaji yote ya shuleni, kwenye uniform, viatu, daftari, mikoba, mikebe, ana vifaa vingine kwenye mkebe wake mpaka ahitimu masomo hajavitumia. Lakini madrasa Asema madrasa kanzu hana, kanzu hana, viatu hana, mkoba hana, pengine daftari pia hana, juzuu pia hana. Sasa je, jiulize mzazi, huyu mtoto atapenda kitu gani? Ikiwa hitaji lake la shuleni latekelezwa haraka sana, lakini la madrasa halitekelezwi, miaka yaenda, yafika pahala mwalimu yeye ndo ajitolee kwenda kuchangisha misikitini, eti ana watoto madrasa hawana majuzuu. Watoto wale ukifuatilia wana wazazi wao, baba mama wapo hai wote. Huyu mtoto amfundisha nini? Ndo malezi alizungumza shekhe wetu hapa. Malezi sio kufuga. Mtoto akija na ombi la shuleni, mama anamnyima usingizi baba. Baba halali kwa raha, kwa kuwa mtoto hana kalamu, hana daftari, hana viatu. Lakini shuleni, madrasa, mtoto akija na dai la madrasa, mama ndo wa kwanza kupuuzia, achana nao, tabia zao hizo, wasumbufu walimu hawa, washaanza kero zao, achana nao. Ambembeleza mume wake, wanalala, ampa usingizi mzuri ili asahau yale ya madrasa. Malezi kama haya ni mtoto kumuingiza kwenye Uyahudi au Ukristo au kwenye Umajusi. Nisirefushe sana, ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii, kwa tukairejea wote tukaona namna gani mtoto wewe utamchagulia mila isiyokuwa ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atulainishe nyoyo zetu tuweze kupenda Uislamu wetu, tuwalee vijana wetu katika Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.